Mungu anamwambia, "You have to take my children to Israel, to Canaan." So wakatolewa Egypt and they were taken na Musa to the Red Sea in the wilderness, from the wilderness wakachukuliwa na Joshua. If you read Psalms 100 and 107, inakwambia record of where Mungu amewatoa. And still, if you read here Psalms, Joshua chapter 18 and even chapter 3, inakumbusha wana wa Israeli mahali Mungu aliwatoa. From the first time God declared kupitia kwa Abrahamu kwamba nitawapea hii land, nitawabariki, nitawapea urithi. And Joshua is reminding them, ebu kumbuka mahali Mungu amewatoa. Mungu aliwatoa kutoka wapi? In the wilderness. Aliwatoa Egypt, amewapigania, amekuwa upande wenyu, and he promised all the promises ambazo alipromise kwamba atawapea. Lakini nyinyi, instead of possessing, mumelala hapo munajihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Instead ya kwenda kupokezwa na Mungu mambo ambayo alinena juu yenyu, uko hapo bado unasema kwetu watu wamelaaniwa. Mungu already amesema, amewanenea and he has confirmed kwamba amerelease baraka zenyu, lakini wewe bado uko pale tu kujihurumia ukisemanga kindu kitari kiene githegethege. Joshua, githegethege means I'm a nobody. You're still thinking you are nobody to possess in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. You are still there bado unajihurumia kwamba wewe hujasoma, lakini Mungu mambo ambayo ameachiliwa achilia is not subject to education, it is subject to his grace to release his blessing upon your life. Bwana Yesu asifiwe. And God is calling us, anatuita na kutuambia kwamba imagine ni wakati wa kuweka huruma chini, ni wakati wa kujijaza, ujue kwamba wewe ni mtoto wa ufalme, na kama mimi ni mtoto wa ufalme, kile ambacho Mungu ameachilia juu ya maisha yangu, it doesn't matter kama familia yetu hawana magari, it doesn't matter familia yetu hakuna mtu amejijengea, it doesn't matter familia yetu watu hawazangi watoto more than three. If God said it, he's faithful enough to fulfill his promise. Bwana Yesu asifiwe. And it's a high time tujue ni nini Mungu alinena juu yetu, kwa sababu hauwezi pokezwa kitu ambacho hujui ni nini. You need to ask yourself, ni nini Mungu amenena juu ya maisha yangu? Ni nini Mungu ashaisema juu yangu? Uanze kukumbuka and start claiming the promises of God. Tukatae kuhurumiwa na shetani. Yaani mpaka shetani ndiye anakuambia wewe ujuagi wewe ni mtu wa Mungu, like wewe ujielewi. It is a high time hawa watu wanaulizwa na Joshua, si Mungu alisema wewe ni mtoto wa ufalme? Si Mungu alisema kwamba mambo yale mazuri ataachilia juu ya watoto wake? Is it not the same God who says, "I shall not withhold anything good for my children"? Why do you live as if ni kuhurumiwa unahurumiangwa katika huu ufalme? It is a high time tuamke na tuombe kwa imani, tuambie Bwana, kama umesema mwaka huu mambo yangu lazima ifunguke. Let us have that holy anger. Uwe umekasirishwa na shetani, amekugandamiza, umekaliwa na mambo. It is a high time uwe na holy anger.